Biblia inasema kwamba Farao alikuwa na moyo mgumu kama jiwe, lakini Biblia inasema kwamba Mungu wa Musa na Musa anamwambia Mungu ya kwamba Mungu ananituma kwa wana Israeli, Mungu ananiambia nikaokoe wana Israeli kutoka Misri, lakini ninamjua Farao. Farao ni mtu ambaye ana moyo mgumu sana. Farao ni mtu ambaye ana moyo katili sana. Farao anaamini katika uchawi.
Oh yes.
Farao anaamini katika uganga, lakini Mungu anamwambia Musa, utakapofika mahali pale, tumia mamlaka ambayo nimekupa ndani yangu, ni mamlaka yangu ambayo nimeweka ndani yako. Chukua fimbo ulionayo, itupe chini ile fimbo, na utakapotupa ile chini ile fimbo, ile fimbo itabadilika kuwa nyoka.
Amen. Oh yes.
Nisikilize mtumishi wa Mungu, kwa nini Mungu alikuwa anamwambia Musa kitu cha kufanya kabla hajaenda kufanya kwanza?
Amen.
Ni kwa sababu Mungu alikuwa anamjazia imani kwanza Musa, imani ya kujiamini kwamba nitakapoenda mbele ya Farao, moyo wake unaweza kugeuka kutoka kwa moyo mgumu kama jiwe kwenda kwa moyo mlaini kama wanyama.
Amina. Oh yes. Amina. Amen.
Farao, Mungu asingemthibitishia kwamba Musa unaweza kufanya hichi mbele yake, angeenda kushindwa mbele ya Farao. Nisikilize, kuna muujiza ambao unataka kutokea kwenye maisha yako, lakini Mungu anataka kwanza ufanyie mazoezi kwanza, ili utakapofika kwenye eneo la field, utakapofika kwenye eneo la utendaji, usiweze kuaibika kwanza.
Oh yes. Ndio.
Na ndio maana kuna baadhi ya vitu unataka unafanya, unang'ang'ana navyo ni kama vinataka kwenda lakini vinarudi nyuma. Kuna baadhi ya vitu unajaribu kufanya ni kama unataka kufanikiwa lakini ni kama unarudi nyuma.
Oh yes.
Ni nini hicho? Hayo ni mazoezi ambayo uko nayo, ni mazoezi ambayo Mungu ameruhusu muda kwa majira kama haya ili uweze kufanya kabla hujaingia kwenye ukuu, kabla hujaingia kwenye ufalme, kabla hujaingia kwenye enzi, kabla hujaingia kwenye milki ambayo Mungu anataka uende kwa tawale.
Amina. Ndio.
Lazima Mungu aruhusu kwanza kipindi cha mazoezi kwanza, uweze kufanyia mamlaka hii ulionayo ndani yako, uweze kuifanyia kwanza mazoezi.
Amina.
Na ndio maana Mungu anaruhusu muda mwingine uweze kuwe kama unakwama hivi.